Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Ni upendo wa kweli, miezi 6 bwana amelipia milioni 12 za kibongo bongo bwana. Nikimpa Ibra hapa najua anaweza katupromoshia kila mwezi ngoma mpya na video kali kabisa.
Kalipia bango kwani?
Bango akalipia miezi 6 and Konde.
Nani? Sijajua mimi, sikujua. Kumbe kuna bango tena, liko wapi? Liko mtaa gani?
Liko pale Kinondoni pale Konde kalipia. Kwa hiyo Ibra fahamu kama Konde kalipia bango.
Sijawahi kujua kwa sababu mimi sifuatiliagi maisha ya watu sana. Mimi nafuatilia sana maisha ya mtu ambayo yananihusu.
Okay.
Yes, yani naweza nikafuatilia maisha ya mtu yale ambayo yananihusu ndio nayafuatilia.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi mimi ndo nakusema bwana Konde ameweza kuelezea hisia zake kwa Kajala. Amini kwamba anampenda, ameandika lovers bango pale alipo. Ikitokea siku moja umetokea kumpenda kimwana mzuri, tutegemea kuona umebandika bango pale.
Sasa mapenzi hayafananagi, wewe utakuwa mwigaji. Kila mtu ana design yake ya kupenda, ni ana design yake anapendaga. Lakini sio yani hakina ulazima hicho kitu hata ndo iwe ndo mapenzi. Haki hivyo yani siwezi, inawezekana nikawa siwezi, lakini inawezekana nikawa naweza, lakini nikafanya zaidi ya pale.
Okay.
Yes.
Pengine tunaweza tukalipia hata matangazo Google kabisa.
Hata DSTV.
Unalipia tangazo kwamba unampenda mchumba.
Popote, kokote kule, yani popote unaweza ukalipia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ibra yuko single. Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka hivi sasa uwe single?
Ni kwa sababu sijapata mtu sahihi ambaye anaona anakidhi vigezo vya kuwa mtu wangu ambaye anaweza akakaa nikaongea naye kitu.
Okay, sawa. Nitajie jina la kike ambalo unalipenda.
Of course majina yako mengi ambayo unayapenda, lakini yako mengi, niseme tu yako mengi, na inategemea na hilo jina pia lina mashiko gani, kwa sababu majina mengine wao yanategemea na ukoo, majina yanategemea na kipawa, majina ipo hivyo. Kwa hiyo yes.
Okay, sawa. Inapotokea msanii ambaye yupo kwenye A-list ya kibongobongo anasema kwamba mimi kunicompare na wasanii wengine wa kibongobongo ni kama kuwakandamiza sanaa ama kuwakandamiza wasanii wengine. Tunasema competition nzuri lazima ianzie nyumbani, au sio? Do you believe kwamba wasanii wa kibongobongo mkishindanishwa kuna mmoja zima ataumia hata kama msanii yupo kwenye A-list?
Mtu ambaye labda hataki kushindanishwa na wabongo, labda yeye huyo, labda huyo sio Mtanzania. Kwa sababu zinapotokea tunzo za Tanzania, maana msanii yote aliyoko Tanzania lazima ashirikishwe kwamba huyu ni Mtanzania, yani huyu ni wa hapa. So ukiniambia wewe hutaki kushindanishwa na wasanii wa Tanzania, labda utuambie wewe unaimba nini? Yaani unaimba lugha yako mwenyewe peke yako, unaimba nini yani ambacho Watanzania wakielewi, ambacho hakideserve wewe kushindanishwa na Watanzania. Ndo labda unaweza ukaniwekea sababu maalum nikakuelewa labda. Lakini ukiniambia hamna wasanii wa Tanzania, hamna msanii ambaye hadeserve kushindanishwa na msanii wa Tanzania. Hayupo, kwa sababu wote tunaimba Kiswahili kidogo, tumeimba lugha ya wenzetu kidogo, tumerudi kwenye Kiswahili, ndio lugha zetu. So ukiniambia mtu hafai kushindana tunzo za Kitanzania, nitakuuliza kwa nini? Yani ana
Pengine labda kwa uwezo ambao anao, kwa promotion ambayo anaweza kuifanya yeye.
yani sasa promotion haiendani na, yani promotion na language ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu huwezi kuchukua mziki wa Kitanzania ende kaujaji Muhindi. Muhindi anaelewa Kiswahili.
Hawezi kuelewa.
Sasa unaniambiaje wewe eti bro? Yeah, kwao ni Utanzania ni utakuwepo tu, yani lazima. Yeah, na kama mtu hajataka, labda hajataka tu kwa sababu zake, lakini usiniambie eti kwamba eti mtu kwa sababu yani kwa sababu sioni mtu ambaye anafanya tofauti.
Sure.
Yani sioni mtu ambaye anafanya tofauti ya kunifanya nikaona yes of course huyu anafanya tofauti. Hapana. Yani labda kidogo, labda niliona kwenye album ya bro kidogo kulikuwa na sound za tofauti za nini, lakini pia hata yeye yupo kwa sababu yeye ni Mtanzania, lazima yani wewe ni Mtanzania. Wewe ni Mtanzania, yani hata kama Nigeria wapo wasanii wanafanya vizuri na ni wakubwa, lakini zikiwepo tunzo za Nigeria lazima watakuwepo kwa sababu ni wasanii wa Nigeria.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna hii look ya Bongo wengi sana kutamani kufanya kazi na Nigeria, lakini wa Nigeria mbona kama hawatamani kufanya sana kazi na Wabongo, though tunashirikisha shirikishwa. Hii kasumba inadidimiza mziki wetu ama inakuza mziki wetu?
Of course mimi naona haiui chochote kwa sababu msanii unapompelekea kazi kwanza anaipima kazi yako ina uzito gani? Ina biashara kwake yeye au kwako wewe?
Je, anafaidika na nini? Kwa sababu muziki ni biashara. Yeye anafaidika na nini? Akiona haina faida na yeye, sasa kwa nini asiache? Kwa sababu hamna mtu anaweza kufanya kitu ambacho hakina faida. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Tulipigaga picha na Davido, hivi ngoma na Davido ipo?
Hapana, mimi sijafanya kazi na Davido. Yeah, labda bro na watu wengine, lakini mimi hapana.
Kubahatika kufanya naye kazi Davido.
Sikubahatika kufanya naye kazi. Of course, kukutana na wasanii wengi, kukutana na akina Naila Mari, akina Zino, akina Laita, wengi tukutana nao. Akina Zaza, wengi Nigeria. So inshallah panapo majaliwa kwenye albamu mtajionea vitu vingi kwa sababu tumeamua kuupiga mwingi, yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una believe kwenye mziki na imani za kitamaduni, ili utoboe utamaduni lazima uwepo. So kuna interview moja nilionaga msanii mkubwa sana alisema kwamba inawezekana wachawi watakuja kunikamatia hapa, mimi narogwa sana na nini zile za wasanii zipogo nini. Una believe kweli kwenye mziki wa wasanii mnapigana vita hizo?
Kuroga inatokea na mtu kama anahitaji kwenda kuroga, lakini mimi sijaaminigi sana kwenye faida ya kuroga kwa sababu sijui nikwambie, yani siaminigi yani kwenye hivyo vitu. Naamini sana kupitia Mungu kwa sababu kama ingekuwa uchawi ndio nakufanya mtu anafanikiwa, basi hata Harmonize ungenikutanisha nao uchawi. Lakini mimi nimehaso mwenyewe, nimehangaika, nimepita kwenye mastudio mengi, nimefukuzwa. Lakini ilipofika wakati wa Mwenyezi Mungu akasema, bwana, wewe utakaa hapa, hii ndio njia yako sahihi. Na ndio ikawa ndio njia yangu kweli sahihi, na ndio mpaka leo niko hapa, yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Tabia gani upendi kutoka kwa wanawake wa kibongo bongo ambao wanao sana ni popular?
Kwa wanawake wa kibongo. Acha tuwaache tu dada zetu hapa.
Wana tabia fulani hivi za kiwaki.
Acha tuwaache tu, lakini of course tuache tu. Kudili na mwanamke ni ndo chanzo cha familia. Subiri tumwache mwanamke abaki kama alivyo.
Okay.
Naheshimu sana wanawake wote duniani. Asante sana.
Kati ya moshi wa sigara na mabangi upe upendi?
Moshi wa
Sigara na weed. Ukiusikia upi ambao haupendi kabisa, yani hauhitaji kabisa?
inategemea, lakini mimi naona hakuna ambao siupendi.
Okay.
Yes.
Sawa. Kirefu cha USB ni nini?
Tupo kwenye interview ya nyimbo.
Unatugusia cause una USB. Kirefu cha USB ni nini? Labda let's say kuna mtu ambaye anatamani kujua.
Mimi siwezi kuongelea kitu ambacho sioni kama kina faida na mimi.
Sure.
Yeah, of course.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine kuna watu wanatamani ile wasanii waga tuna zile show off, lakini tuje kumuona Ibraah akifanya show off. Tulienda Marekani tukafanya matuzo, tukachukua mazagazaga, au sio? Reason ni namba moja ambayo inamfanya Ibraah sio na show off ni nini?
Reason ya kwanza ni kwamba mimi ni msanii ambaye anahitaji kutoa hit song kila siku. So napoona tu nakuwa na rafiki ambaye ananipigia simu kila siku, bwana, leo wapi mwanangu? Leo wapi? Automatically hawezi kuwa rafiki yangu. Kwa sababu sihitaji rafiki wa aina hiyo kwa muda huu. Nahitaji kuwa na rafiki ambaye ataniuliza, hivi jana mwanangu ile nyimbo ulimaliza jana? Ni kali, hem nakuja kuisikiliza. Ili niwe na uchungu wa kufanya kazi zaidi, muziki wangu ukue zaidi. Yes.
Sawa. Inapotokea pale pap, tumepewa nafasi labda kusaini record label nyingine kubwa nje, Sony, ziko nyingi Sony, kuna Universal, kutoka Konde Gang. You ready?
Inategemea, muziki ni biashara bro. Muziki ni biashara. Wewe unataka kunisign mimi? Ongea na Konde Gang kwa sababu wao ndo walianzisha hii biashara, ndo wanajua misingi ya hii biashara. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nafikiri tumpige stories za kutosha Ibraah hapa. Mimi ningetamani bwana uiperform hii Rara. Au sema wanasemaga Ibraah ndo ni kipenzi cha Limbwende bwana. Siku hizi wanawake wanampenda Ibraah. Sisi wengine ambao tuimbi mbona kazi tuna. Baby nyimbile ngoma ya Jipinde. Sasa mimi nijipinde tena jamani, jamani jipinde kaimba Ibraah hiyo. Hebu tuimbie Rara kidogo.
Eti senyorita kisura wangu wewe, nilikonaga tunapita ilikuwaga sante, na hizo chuchu za sita zikanipa mawenge, mana ulivotepetepe weso supu makange, makange minikawishwa nikuite sweetheart sweet love, oh, oh, oh. Eti mina wish one day nikukumbat like my pillow, oh, oh, oh. Kikwita baby unanikonyezaga, unakuja kakukwaletaga Swilo. La kuvunja chaga konde alisemaga tucheze na kachilisaga swilo.
Okay. Bwana, sasa mwanangu anajua sana. Uko blessed. Mimi nakubali uko na talent sana.
Asante bro.
Okay, sawa. Nipige story za kutosha na Chinga Ibra fundi mzee wa jipinde bwana. Bwana, hii ni Bongo Trendy TV pamoja na Mzuri Media. Mimi ni Kasamari bin Casanova, behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa, CEO wa Mzuri Media Ali Mzuri. Tukutane next time. Chi.
Bongo Trendy TV.